Maoni ya watu kwa Maimartha yamekuwa ni mengi sana baada ya Maimartha kuibuka na hii taarifa kuwa Video Vixen wa Diamond Platnumz Rahma Haroub ana ujauzito wa Diamond Platnumz. Rahma ana ujauzito wa Diamond Platnumz. Sasa Maimartha bwana ameweza kumpigia simu Rahma na kumuuliza kuhusiana na hizo taarifa za kuwa na ujauzito wa Diamond Platnumz, na majibu ya Rahma yalikuwa ni haya hapa.
Rahma, Rahma, salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Unaendeleaje mdogo wangu?
Naendelea vizuri, sio
Unaendeleaje hali yako mama K wetu?
Naendelea vizuri.
Jamani, hongera Rahma. Rahma, sasa mimi naitwa Maimartha na nimepewa habari nikaambiwa kwamba jamani, ujauzito ni wa Diamond Platnumz. Hongereni sana jamani. Mnatarajia mtoto gani Rahma? Rahma, mbona umekata simu mpendo? Ni msanii Diamond Platnumz na modo mwana mitindo huyu Rahma Haroub wanatarajia kupata mtoto wao hivi punde. Kwa mara ya kwanza inasemekana Rahma na Diamond Platnumz walikutana wakati wa kufanya shooting ya wimbo wa Diamond Platnumz uitwao Chitaki. Rahma alifanya vyema sana, akadance na Diamond, wakapiga mapozi. Yawezekana kwamba Nasibu ya Diamond Platnumz alimuelewa. Imagine, tangu mwaka juzi, mwaka jana na sasa wanatarajia kupata mtoto wao. Mbali ya yote hayo, Rahma yeye ni mfanyabiashara, anamiliki duka la mavazi, lakini ana brandi yake ya pafyumu. Na tulipoipitia ile peji yake tukamkuta Esma Platnumz, na unaambiwa mara zote 100% ya mahusiano ya Diamond Platnumz, basi ukimkuta Esma Platnumz anayashangilia, basi ujue mahusiano hayo yapo hai. Angalia jinsi ambavyo misukosuko inayomkuta Bi Zuhura. Inasemekana kabisa hakuna mkono wa Esma. Kukiwa na mkono wa Esma unaambiwa mambo huenda muswano kabisa. Basi sisi kutoka hapa Mai TV jamani, tunawatakia kila laheri. Mambo yetu ni mengi, lakini kwa ushahidi kwa sasa Rahma na Diamond Platnumz wanatarajia mtoto ambaye baba ni Diamond Platnumz. Tunawapa hongera sana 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 na tunamtakia afya njema mama na mtoto.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia akusikiliza maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu anasema kwamba mpigia na Mwijaku pia, mimi nina wasiwasi na lile tumbo lake. Huyu akaja akasema kumekucha. Huyu anasema kwamba na Zuchu wala hamwachi mumewe. Huyu anasema kwamba mama wewe muogope Mwenyezi Mungu, ni mwanamke mwenzako, Mungu atakulani wewe. Utakufa kabla siku zako, shetani wewe. Huyu anasema kwamba huyu si kazi yake jamani, umbea, kosa lake ni nini? Kama si kweli si wakamshtaki. Ushakuwa Mungu tena, unajua mpaka watu wanakufa lini? Anasema haya si mapenzi, ni mahaba. Huyu anasema kwamba Maimartha ingekuwa amri yake angemuua Zuchu, inaonekana hampendi kabisa. Maana habari za maana kuna habari sio za kuongea mitandaoni, anakera sana. Huyu akasema kwamba baada ya kutoka saluni mdogo wangu unayatupa tu maneno, si ndivyo? Wanajua nawa. Kuna siku Zuchu atafia jukwani jamani, nawaambieni kama masiala. Huyu anasema sasa mimba wapeane Diamond na Rahma, alafu Zuchu anahusika nini hapo jamani, mpaka mumuongelee? Huyu akasema kwamba hapa kazi tu. Huyu akasema kwamba alafu acha tu Zuchu asinenepe, maana anapitia makubwa sana isee. Acha tu Zuchu asinenepe, maana anapitia makubwa sana isee. Huyu akasema kwamba mwe Zuchu anapitia mengi jamani, shikamoo Damai. Huyu anasema kwamba mnazidi kumchachua Zuchu jamani, Rahma mara Rita da.
Yakasema pia kwamba haya wachambaji wa mchambe na yeye achezea mwanume wewe. Yakasema kwamba Rahima toto la Mtwara hilo. Yakasema kwamba huyu si wa Divoice imekuwaje tena? By the way, pia kuna hizo taarifa kueti Rahima alikuwa anatoka na Divoice, lakini kumbe Rahima ni wa Diamond Platnumz. Na by the way, hizo skendo za Rahima kutoka na Divoice alikuwa ni Juma Lokole yule, na watu wengi walimkataa kweli kweli na kusema acha bwana, mnataka tu kuficha, lakini Rahima ni wa boss Diamond Platnumz. Sasa kwamba Mai, haya mambo yako ya ushahidi mbona haubalance habari? Mpigie na baba mtarajiwa wa mtoto Diamond Platnumz basi. Huyu akaja akasema ise Diamond Platnumz ni Huyu anasema kwamba Zuchu anaoyapitia jamani. Huyu anasema nyie binadamu hamna huruma, mtamuua mdada wa watu kwa pressure. Huyu anasema Mungu ampe maisha marefu Zuchu, mwanamke ambaye moyo wake unasukuma damu tu. Anasema kwamba mimi sitaki bwana. Shida yako Maimartha ni kutunga umbea, yani wewe ni mtunzi wa umbea. Huyu hapa anasema alafu atamkataa huyo mtoto. Anasema huyu Diamond Platnumz sio mtu, ni jini. Sasa kwamba ila Maimartha na wewe ni jini mkatakamba. Anasema kwamba wewe bibi hupoi kwa kugombanisha watu. Diamond Platnumz kachafua mazingira. Anasema kwamba ila labda uzikwe na bubu ka. Anasema utamuulizaje mtu unategemea mtoto gani? Sasa kwamba ila kama ni kweli jamani, huyo Zuchu kazi anayo. Kwa moyo huo motoni anaishi bila kuungua. Hivyo unawezaje ese? Au ni sasampa? Huyu anasema kwamba naomba akaunti yake huyo modo jamani. Huyu anasema kwamba huyu mama Maimartha ni mbea na mwanaye ana kazi. Anasema kwamba du Zuchu wa watu, ila Diamond Platnumz huruma jamani du. Zuchu viatu vyake havinitoshi kabisa. Anasema kwamba Zuchu vumilia tu, huwezi kupata mume we peke yako ni ngumu. Kwamba huwezi kupata mume wa peke yako ni ngumu kwa dunia ya sasa. Tena ziba masikio na mdomo jaza maji. Anasema kwamba nawashukuru Watanzania wote kwa maombi yenu. Akasema pia kwamba mbona kama anatakaga Zuchu ajisikie vibaya kila wakati, ni kumsema tu Zuchu. We Maya vipi bwana, we Mai vipi bwana, sio vizuri. Akasema pia kwamba sisi wengine ndo furaha yetu kusikia Simba akasababisha tuna enjoy. Akasema pia kwamba kwa hiyo huyo Diamond Platnumz kila mwanamke anayefanya naye kazi lazima alale naye du. Akasema pia kwamba hasa picha ya Zuchu jamani, unafanya nini hapo? Hasa kwamba hivi mtu unajisikiaje jamani kutafuta vitu vya kumkera mwanamke mwenzako? Mtu unajisikiaje jamani kutafuta vitu vya kumkera mwanamke mwenzako? Wewe hasa kwamba huyu naye anapenda tu kuonesha eti korodani zake hovyo kwa wanawake. Yakasema pia kwamba Maimartha wewe ni mbea mstaarabu. Naona msanii anataka kuzaa, anataka Yakasema pia kwamba nilijua kampa gono kumbe mimba, jambo jema sana hilo. Yakasema pia kwamba Zuchu atongozwi tatizo. Yakasema kwamba mpaka dada wa watu kashtuka, ila amemkuta hataki ugomvi, mwingine ange muogesha matusi. Sasa kwamba tripu hii Zuchu atafariki. Ila Diamond Platnumz duo sasa ni kiboko. Sasa kwamba huyo simlisemaga alikuwa demu wa Dogo D. Sasa pia kwamba huyu Diamond Platnumz ana akili, mbona asinge iga mfano kwa Jux. Akasema kwamba sasa nani jamani Kampala Zuchu asizae. Si yeye ana sijui ana mara gani eti nani Kampala Zuchu asizae. Okay, by the way kuna shabiki mmoja anasema kuwa eti Diamond Platnumz bwana yeye anataka familia, Diamond Platnumz anataka watoto, lakini Zuchu anarinda brandi mwili wake usiharibike mapema. Lakini mbona kuna wanawake wamezaa na bado wana mili mizuri tu, kina Hamisa Mobetto, tunaona kina Paula na watu wengine kina Nandi wana watoto lakini mili zao bado ziko vizuri. So sidhani kama kuzaa ni chanzo cha mtu kuharibika mwili wake. Naweka hapo maoni yako na uniambie kuhusiana na hii taarifa ambayo Maimartha akaweza kuileta kwenye mitandao ya kijamii.